Muhimu kabisa naungana naye waziri wa maswala ya mazingira kwenye chuo cha anuai cha Sigalagala, Bwana Barasa. Hujambo Bwana Barasa?
Sijambo sana.
Uko salama?
Yeah.
Siku mingi.
Siasa imetoweka but tunashukuru Mola ishaisha.
Naona umependeza, unafurahisha pia.
Asante Mola tu.
Hapo juzi juzi pia kumekuwa naona kwa siasa, lakini nashukuru Maulana manake uliibuka na ushindi. Nilikuwa nakufuatilia kwa karibu karibu sana, lakini nashukuru Mungu. Sasa kwa leo ningependa kutumia hii channel YouTube yangu ya Oscar Wesonga tuweze kunoga moja mbili tatu kuhusiana na masuala ya mazingira, ambapo wewe ni kiongozi, wananchi wameona kweli wewe ni kiongozi ambao umefika, na sita kuchosha, lakini nataka tutuzame ndani ndani kwa mipango yako tu kama waziri wa masuala ya mazingira, kama unaweza tuambia tu mtazamaji wetu ajue uko na mipango ipi?
Asante. Asante. Naam, asante sana mtangazaji wetu mpendwa. Kwanza nishukuru Mungu kwa sababu ya muda huu ambao ametupa, kwa sababu vile tunaongea hivi kuna wengine kweli wamekufa, wengine ni vilema, wengine wana shida tofauti tofauti, lakini sisi tulivyo hivi ni yeye tu.
Naam, mpaka Maulana apewe shukurani.
Kabisa. Tunajua yeye ndo sasa kila kitu. Yeah, kwanza kabisa nishukuru kwa sababu ya support mlionipa.
Naam.
It was because of you guys that I made it. I can't take that for granted. And I'll not forgive myself here if I don't say repeatedly that I really, really appreciate. So the competition was stiff, but I thank God it went through. It is just because of God. Kwa hivyo mimi kama David, kuna misingi fulani ambayo nilikuwa nimeweka, na there are some promises I had already promised people, and it is the desire of my heart that I'm gonna fulfill them. Some of them, ukianza kule na electrical department, ujue ni watu ambao wanadili na hesabu sana, na kule kuna jua mingi sana. Jua kweli, kuna jua. So I was promising them, and it is the desire of my heart that at least they do some shadings there, kwa sababu kulingana vile unaelewa ndugu, hesabu na jua haziendani.
Haziendani kabisa.
Unless CRE na jua ndo zinaendana. Kwa hivyo so I was planning on how to come up with some tents with some apartments so that they can at least after your lessons they can settle there. So it is the desire of my heart that we do that, and that one I'm going to do it by the grace. I'm going to liaise with the administration, and I know it is reasonable so that they can do something there.
Hii inaweza kuwa tu mpango mmoja.
Yeah.
Tukisonga songa mbele pia unaweza endelea kutupatia mpango yako ingine ama manifesto ulizokuwa ukiahidi.
Okay.
Wana.
Ingine pia nilikuwa nimesema haya maua kweli yapendeza ndio, lakini kuna vile mengine yameisha na wakati.
Naam.
Kwa hivyo ningeomba sana, it's the desire of my heart that we come up with some good looking, nice looking flowers so that we change some, we make our college look like a college. You at times inakanga kama secondary school. So we want to do away with these scenarios za hizi maua, like kama nje ya keja yangu you can see these flowers, they are all over. Huko kwetu Bungoma they are everywhere. So we want to make this one a college in a way or the other, so that in a way or the other, maybe hata kama nitatoka kule nje, I'll be proud of what I did in Sigalagala. We want to come up with some flowers. I have a committee and I have a club that we are planning to do some things. We are under our patron. We work with him. I can't forget mentioning him because he's a very, very nice man by the name Mr.
Kama mnamjua kijina unaweza tuambia?
Baraka, who teaches the French.
Mr. Baraka. Oh, ninamjua.
Very, very humble guy, and I love him that way. So I'm hoping that all is going to be well. Come some terms, we are going to change this Sigalagala into a national polytechnic. It's moving from there to here. So then next, as you can see, the toilets are not flushing. Toilets zetu zilikuwa za kuflash, lakini siku hizi wameunda sasa imekuwa yenye haieleweki. Sio ya kuflash, sio ya sure bet. So meaning ziko katikati, wameleta mitungi. So meaning siku hizi haziflash, una flash na maji. Kwa hivyo hiyo haziitwi za kuflash, zina jina yake yenye haijatoka basi. Kwa hivyo hiyo ndo tunataka kukataa kwa hii shule. We want to do some improvisation on our toilets so that hata pia zikae za college. Kwa sababu yes, asante.
Barasa, nikukatiza kidogo. Hivyo vyuo vyetu umesema ukweli, lakini sasa utafanya vipi ama utachukua hatua gani kuhakikisha kuwa vinarejea kwa ile hali ambapo ilikuwa kwa nini, kwa kutumia maji, ile hali wewe mwenyewe umesema ati sasa hivi ukienda kuzitumia maji. Na sasa unaweza fanya vipi hapo?
Kwanza kabisa, maji nayo yapo, Lakini shida ni zile vyombo zile za, yeah, the ones that switch now ziko na shida, so ni vitu za kurekebishwa tu.
Na naam.
It's just a matter of just being arrogant and doing what is right. You just face the administration, tell them this is the desire of our heart and we need our comrades to be this way. They understand you. That's why in my election, in my campaigns, I was telling them, choose a person you can see leadership in his eyes. Don't choose a person because he's tall. Don't choose a person because he has a good walking style. You understand these things?
Bwana Barasa, una kizungu mingi bwana, itabidi urejee kwenye lugha yetu ya kitaifa bwana.
So thank you, thank you.
Alafu sasa nikisonga songa mbele pia sitaki
Asante. Eh,
tulalie sana huko kwa vyuo, tushatoka huko.
asante.
Kuna hili swala la kutupa taka, hili swala la kutupa taka almaarufu hizi karatasi hizi ambazo zilikataliwa, unaona zimetupatupa, zimetapakaa kila mahali.
Asante. Asante.
Uko na mikakati ipi ya kusuluhisha ili swala la takataka? Hata vile tunazungumza hivi unaziona hapo ziko chini.
Kabisa, asante. Naam, asante. Kitu naweza sema ni kwamba tulikuwa tunataka mimi na klabu yangu, we do some requisition through the office of the dean. Then tutashughulikiwa dustbins, tunataka kuleta zingine zile mzuri nzuri, just location of the dustbins in the college all over, so that we reduce the chances of the college yetu kukua chafu. Na pia ni kufuatilia tu wale wanaosimamia usafi, kwa sababu wanataka mtu ambaye at least atawasukuma kufanya kazi. Sio kwamba atawakosea heshima, lakini kwa ile hiari yangu tu tutafanya nao kazi na college yetu itakuwa mzuri.
Na kabla sijatamatisha mazungumzo yetu, Bwana Barasa, kuna wizara ambazo zinaweza husika na wewe kama vile tu, Wizara ya Afya.
Asante.
Uko na uhusiano wote na Wizara ya Afya ama
Yes, Wizara ya Afya, bila kusahau Home Affairs. Ema, sasa kwa hivyo utanisaidia kwa Kiswahili Home Affairs ndugu.
hata pia hiyo ya Home Affairs?
Sijabarikiwa hapo vile. Kwa hivyo Home Affairs na Health we work in hand on hand. That's why hata ninafaa kuwa kwa klabu yake, akakuwa kwa klabu yangu, hata yeye mwenyewe ako kwa klabu yangu. Kwa sababu health, kwa sababu ukiona health tu yaendana na environment kabisa. Sababu environment ndio ina determine health yako.
Sawa Bwana Barasa, ni wakati mchache ambao nataka nikupatie kama sekundi 30 hivi kwa ule mwana Sigalagala ambaye alikupigia kura, majambo mawili kama matatu hivi unaweza mwambia nini?
Asante. Utaniallow ni Kiingereza kwa sababu Kiswahili.
Hamna wasiwasi.
Yes, to my fellow comrades, I lack words, but all I'm gonna say is that thank you, may God do you well for choosing me. Not because I was wise enough, not because I was with a good walking style, not because I was tall, but you chose me because you saw the leadership in my eyes. This is what I'm gonna say. I'm humbled and I'm going to submit. When you need me, just communicate. I will help you in a way or the other. Usisote na mimi niko hapa. We will share. God bless you all. Bye bye.
Bwana Barasa, ni wakati mzuri sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine tena mzuri, tutakuwa tunaungana pia na mawaziri wengine wa chuo cha anuwai cha Sigalagala kwenye maswala ya mahojiano ambao tuone watakuwa na maoni yao ya vipi kuhusiana tu na uongozi wao. Ni wakati mzuri,
Asante.
asante.
Asante.